Ni takriban kilomita 60 kutoka mjini Unguja hadi kufikia Nungwi, kijiji kinachong'ara kwa uzuri wa fukwe zake, lakini pia kilichobeba hadithi nzito ya matumaini na uhifadhi wa viumbe wa baharini, hususan kasa. Asubuhi ya mapema, mawimbi madogo ya bahari ya Hindi yanapogonga ufukwe wa Nungwi kwa utulivu, kundi la watu linakusanyika pembezoni mwa maji. Wapo watalii, wenyeji na wataalamu wa uhifadhi. Mikononi mwao wanabeba viumbe wenye thamani kubwa. Ni muda wa kuachia huru kurejea walipotoka baharini. Hawa ni kasa. Kwa miaka mingi kasa wamekuwa wakikumbana na changamoto lukuki: uvuvi haramu, uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini leo Nungwi inasimulia sura tofauti. Ni hadithi ya mapambano, mshikamano na mabadiliko chanya. Ndugu Omar Hakim anaeleza kwa msisitizo kuwa juhudi hizi si za kubahatisha, ni sehemu ya mkakati mpana wa uhifadhi wa rasilimali za bahari unaolenga kuhakikisha vizazi vijavyo vinafaidika na utajiri huu wa asili. Uhifadhi wa kasa si tu kulinda mnyama, anasema ni kulinda uchumi, utamaduni na mustakabali wa Zanzibar.
Hifadhi hii imeanzia Nungwi, inatembea inatambaa mpaka Michamvi. Tuko hapa leo Nungwi kwenye bwawa hili la kufuga kasa na samaki ambalo linaitwa The Lagoon. Lengo na madhumuni la safari yetu hii ni marejeo ya zoezi letu lililopita mwezi uliopita, mwezi wa pili tarehe 20, tulipokuja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi kuja kuachia huru wale kasa ambao wamekusanyika kwenye mabwawa ya ufugaji ambao yanafika mabwawa manne yaliyoko hapa Nungwi. Tuliachia kasa 65, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa kuna kasa wanne ambao wanaitwa hawksbill. Hawa hawksbill ni kasa ambao hawali majani au mwani. Sasa watu wengi hili wanakuwa hawalielewi. Kwa hiyo hawa wanakuwa wanapata shida kwa sababu wanakula coral pamoja na sponges au wanakula samaki, dagaa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wanadhoofika afya yao. Kwa hiyo tuliamua kama idara kushirikiana tena na Under the Wave kuja kwenye maeneo haya leo kuwachukua hao kasa wanne hawksbill na wengine green wawili tumewaachia. Nafikiri mtaona picha nyingine za zoezi hilo lilivyofanyika. Kwa hiyo tumekuja kuonyesha kwamba haya mabwawa ya ufugaji wa viumbe vya baharini wakiwemo samaki pamoja na kasa idara iliwapa ruhusa kufanya hivyo kama ni kivutio cha utalii, ukizingatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wana promote au wanatilia mkazo uchumi wa bluu endelevu. Tunaweza kupata uchumi wa bluu endelevu iwapo tutafuata uhifadhi endelevu, uvuvi endelevu na utalii endelevu. Hivi vitu vinategemeana. Kwa hiyo hawa kasa wavuvi wanapokwenda kuvua baharini wanaweza wakanasa kwenye nyavu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo wao kawaida wanawatoa, wanawaachia. Lakini wanapopata majanga hawa kasa vile vile wananusuru, tunaita rescue. Na kasa anataga mayai zaidi ya 100, 150 na kadhalika. Lakini wanapoanguliwa kwenye fukwe kule walikotagwa, basi wanapotoka kwenda baharini wanaopona ni wachache mno. Kwa hiyo wale ambao wanapata majanga wakiwa rescued, na ikifika tarehe 20 au siku yote tunayokubaliana, tunawaachia kwenda kwenye mazingira halisi ya baharini.
Katika eneo hilo, wageni kutoka mataifa mbalimbali wanatoa mafunzo kwa vijana na jamii kuhusu mbinu bora za uhifadhi. Mafunzo haya yanagusa kila kitu, kuanzia namna ya kutunza mayai ya kasa hadi kuwalea vitoto na kufikia hatua ya kuachiliwa baharini.
Hii kazi ni important sana kwa sababu wakasa ni important sana kwa baharini. They have many important roles in the ecosystem. First and foremost, they help to transport nutrients. They are also responsible for bringing in a lot of tourism, which generates income for the local people of Zanzibar, of Unguja. We have been requested by the government to develop guidelines for the establishment, so the building of new aquaria and the operation of existing aquaria. Our work is very important because we want to ensure that the kasa, when they are in these aquaria, have a high standard of life and that their quality of life is high. And that ensures that the tourist perspective of the work we do together in Unguja is also high, And that they will be willing to continue to pay for entry to see the kasa and to give them the respect that they deserve before they return to the bahari. This is especially important because right now we are in a difficult situation where the kasa are declining. Every year we are losing more and more kasa. This is for multiple reasons, because fishermen are eating them and hunting them, because their eggs are being poached, because we are building hotels on beaches where they would like to lay their mayai as well. And the fishermen are using gear that is not, that essentially traps the kasa underwater, and eventually they drown. For these reasons, we are losing kasa every year. And our responsibility is to try to make sure that the number increases again. So when they catch a kasa, they have two options. The first one is to kill and take out all of the meat of the kasa on the boat, so that the serikali will not know that it's kasa. The alternative is that they sell the kasa to the aquarium. Why do we spend our time and our money and our energy protecting the kasa? Kasa are also very important because they help to control the coral reef system. The hawksbill turtle eats sponges and some small corals, but generally it eats sponges. Sponges compete with corals for space. So by eating the sponges, it creates more space for corals to grow and to become healthy. And we know corals are very important for fish. And the fish are very important for people. So we begin to see the system that is the environment is very connected. And the kasa play an important role in making sure that there is balance in the ecosystem. And the last reason is because wageni wanapenda kasa. Wanapenda kuona kasa ndani ya baharini. And also here in the aquariums. They will pay a lot of money. They come to Zanzibar, they stay in hotels. It creates income and economy for tourism.
Hapa ndipo dhana ya uchumi wa bluu inapopata uhai halisi. Chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, dhana ya uchumi wa bluu imekuwa ajenda kuu ya maendeleo, lengo likiwa ni kutumia rasilimali za bahari kwa njia endelevu bila kuharibu mazingira. Kwa hakika kinachofanyika Nungwi ni tafsiri ya vitendo vya sera hiyo.
Sisi hapa Zanzibar, sera yetu kuu ya uchumi ni sera ya uchumi wa bluu. Na ndani ya sera ya uchumi wa bluu kuna sekta kadhaa na kubwa ni tano muhimu. Ya kwanza ni utalii ambao unachangia pato la taifa kwa asilimia karibu 30 sasa. Kwa hiyo ni sekta muhimu.
Kwa upande mwingine, wawekezaji wa utalii wanaona fursa ndani ya uhifadhi. Wamegeuza maeneo ya hifadhi kuwa vituo vya kipekee vinavyowavutia watalii kutoka kila pembe ya dunia. Hii ndio ile inaitwa win-win situation. Mazingira yanahifadhiwa na uchumi unakuwa. Wageni hulipia kuona, kuwalisha na kucheza nao, huku fedha hizo zikirejeshwa katika miradi ya uhifadhi. Hapa ndipo dhana ya uchumi wa bluu inapopata uhai halisi.
Kasa ni viumbe ambao wapo hatarini kutoweka duniani. Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa ni kushare ile knowledge of information kwa jamii ambayo inatuzunguka ili kuweza kujenga ule uelewa na uthubutu wa watu kuweza kuhifadhi hawa viumbe bahari. Kupitia hili tunajaribu kuzungumza na jamii nzima ikiwemo wavuvi ndio walengwa zaidi, na hii elimu inawapa wao uwezo wa kutambua. Wakisha kutambua ina maana wanakuwa tayari kuweza kulinda na kuwatunza hawa viumbe bahari. Na mainly tunakusudia kuwalinda kasa kwa sababu kasa ndo wanatajwa moja kwa moja kutokana na project zetu hapa kwamba ndo viumbe ambao tunawalinda. Hawa green turtles ndio wanakuwa watu wanawavamia ili kuweza kuwala, na mara nyingi wanakuwa kwa bahati mbaya wanakwama kwenye zile nyavu. Kwa hiyo wavuvi kwa namna moja au nyingine inakuwa inawasukuma wao kuweza kuwatumia hawa, aidha yeye mwenyewe kama anatumia kama chakula au kuuza kwa ajili ya kipato ili kuweza kukidhi mahitaji ya nyumbani na familia. Lakini kupitia mradi wetu huu sisi Waghazali tunaelekeza na tunaelimisha, ina maana sisi tunakuwa tunawashauri wavuvi kuto kufanya hivyo, kuto kuchinja, kuto kumuua, kuto kumuuza, na badala yake ina maana wao washirikiane na sisi katika kumrescue. Na katika kumrescue ina maana tunawashauri ili kuweza kutimiza yale mahitaji ya wao. Basi huyu kasa bora kama watamleta kwetu, aidha ana majeraha kwa ajili ya kupata kitiba au kama ni kwa ajili ya kumkinga kutoka na mauti.
Basi wanamleta kwetu na sisi tutamlipa yule mvuvi ili kasa endelee kuwepo hapa kwa muda ambao watakaa, na siku ya release ikifika, kwa kushirikiana na serikali pamoja na uchumi wa bluu na Under the Wave, tunakuwa tunashirikiana pamoja ili kwenda kuwarudisha kasa baharini.
Bahari siyo mali yetu, ni dhamana tuliyoachiwa. Tukiharibu leo, kesho hatutakuwa na cha kuachia watoto wetu. Kauli hii inabeba uzito wa usemi wa Kiswahili usemao, usipoziba ufa utajenga ukuta. Katika zama hizi za Life in Fast Fast, juhudi kama hizi zinatukumbusha kuwa maendeleo ya kweli hayawezi kupatikana bila ya kuhifadhi mazingira. Ni lazima kuwe na uwiano kati ya uchumi na asili. Kila kasa aliyeachiliwa huru si tu mnyama anayerejea baharini, ni ishara ya matumaini, ni alama ya mabadiliko na ni ujumbe kwa dunia kuwa Zanzibar inawezekana kuwa kinara wa uhifadhi wa uchumi wa bluu.
Kwa hiyo tunatoa wito na kwa jamii pia yote inazunguka Zanzibar, tuwatunze hawa wanyama na viumbe wa baharini kwa ajili ya vizazi na vizazi vijavyo, kwa sababu dunia inawategemea ili kuweza kuipata ile circulation ambayo iko sawa sawa, kwa sababu tutapopoteza hawa, ina maana kuna kitu kitakuwa kimepungua. Ni kama mwanadamu anapopungua na kidole au kucha, ina maana lazima kuna utendaji utakuwa umepungua.
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia hali halisi ya vile jinsi viumbe hawa wanavyohifadhiwa. Je, taratibu za kiwanyamapori zinafuatwa? Na kama hazifuatwi basi huwa tunaelekeza hizo taratibu.
Hii ndiyo Nungwi ya leo, hadithi ya bahari, maisha na kesho iliyo bora. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Hamis Juma, hariri picha Jabir Ridwan Kasim.